Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa HD Online, wakati mwingine tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo zina trend huko mtandaoni. Tupo na Simba Diamondplatnumz akiwa huko nchini Marekani ameweza kuposti video ambayo hii video sio ya Marekani by the way, ni ya kwake nyumbani kwake hapa Tanzania, akiwa anaonyesha chumba ambacho anatunzia viatu vyake na nguo zake. Kiukweli unaweza kuhisi labda ni dukani. Maana viatu kiukweli ni hatari, na anasema kwamba yeye akivaa viatu mara moja huwa arudi, yani viatu kabati imejaa mpaka kaamua kuviweka chini vingine, utafikiri kwamba ni duka fulani vila nguo na viatu. Yuko vizuri sana kijana. Unajua msanii kidogo unatakiwa ujitahidi sana kuwa na vitu tofauti, vitu vingi, usikalilike, usizoeleke. Kwa hiyo hapo Diamond alikuwa anachagua viatu vya kwenda navyo kwenye show yake huko nchini Marekani, na akawa anasema kwamba unajua mimi nikivaa viatu waga sirudii. Kwa hiyo viatu ni vingi sana mpaka akivaa harudii. Kwa hiyo viatu vya toka mwaka jana, mwaka juzi, mwaka yani hivi hajawahi kuvivaa. Sasa sijui atavipeleka wapi viatu Diamond au atauza. Itabidi sometime hata hao nenda anaambia mashabiki zake mnakuja mnachukua hata pia moja moja, maana ni vingi sana. The same hata kwenye nguo mashabiki zake anawagawia. Nakumbuka kipindi cha nyuma msanii Elizabeth Michael aliweza kutangaza kuuza viatu vyake ambavyo vimeshambana, vya siku nyingi havipendi tena, vingine amevichoka, anaamua kuviuza. Kipindi cha nyuma aliweza kugawa nguo akasema jamani, mje mchukue nguo kwangu, hivyo mashabiki zake akametoa nguo. Lakini mwaka huu aliamua kuuza viatu kwamba se anajisikia kuja kununua viatu kwangu aje anunue, na viatu vilikuwa ni vingi vingi sana. Kwa hata Diamond hivyo viatu inabidi ujitahidi hata uuze, alafu kishauza hata hiyo pesa unasaidia tu watu kishikaji, unajua zile, kwa sababu sidhani kama hivyo vitu vyote utakuwa unavivaa. Kuna vingine mimi naamini kabisa hata kuvivaa huwezi. Diamond kama unavyoona video akiwa kwake hapo anajiuliza nivae kiatu gani, akiwa na pambe wake wa kutosha kina Isaza mwako pale wanatamani kuchagua hata viatu vya kuvaa. So unajua kina Isaza ndo wapambe wa Mondi wako pale wanaangalia angalia. Kuna peji moja hapa udaku kaja kusema kwamba msanii tajiri East Africa, he never repeated the pair of shoes. Alivaa, akishavaa anatupa. Kwamba msanii tajiri East Africa hajawahi kurudia kiatu hata siku moja. Akishavaa anakitupilia mbali, huyo ndo tajiri Simba. Au anasema kwamba akaja kumwambia kwamba na huyo Isa ndio anaokota au naona wapambe wamejaa hapo wanaokota viatu kwa bosi. Ngela bana kwake Diamondplatnumz wasema kwamba it's poor money meant, huyu ni maskini wa akili. Mwanaume binadamu matajiri duniani hawaonyeshi vitu vya hivi na wala hawana scandal, hawana show off za kipuuzi kama anazozifanya Diamond. Huyu ni mjinga tu, bado hajaelimika. Anasema kwamba kwa nyumba ya kupanga, nyumba zake ziko under his mother's name, mlisi wake, alafu anajifanya sijui ana hela. Sasa kwani unajua kuna watu wanasema kama Mama Dangote ndo zile nyumba zake, nyumba za Diamondplatnumz zote ziko chini ya jina la mamake. Naona mimi sio mbaya na ni kitu kizuri sana kwa sababu huenda kufanya hivyo ni kuja kuepusha migogoro baadaye, mara watoto waanza kupigania mali za baba si vitu, lakini zikiwa chini ya mama sio zote, lakini by the way, ila nyumba nyingi, kwa sababu anasemekana Diamond ana nyumba nyingi sana, nyingi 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 sana. Kwa hiyo zile nyumba ambazo anasema kama zipo chini ya mamake sio mbaya, ni vizuri pia, kwa sababu mama unaweza kusema kwamba ni mtu ambaye anakuwa anamjua mtoto wake nje ndani, kwa hata kama ikitokea tatizo lolote anakuwa anafahamu. Sio hivyo tu, mpaka Wasafi TV, Wasafi FM, mamake pia ana hisa mle ndani, na zile sio kwamba zile hisa mamake ndo ana pesa, zile pesa anapewa mamake na Diamond, na Diamond anampa mama, afu mama anaenda kufanya kitu fulani kwa ajili yake. Kwa ni jambo zuri pia, ni kuonyesha jinsi gani Mondi anamjali sana mamake. Nasema kwamba deadbeat father showing off cheap shoes, do you know how your children fed or sleep? Local week Mbezi Beach champion. Nasema kwamba shovu za kipumbafu, baba mwenye shovu za kipuzi, viatu vyenyewe vya bei rahisi. Unafahamu watoto wako wanakula nini au wanalalaje? Hem, kuwa na mambo ya acha mambo ya kipuzi wewe Simba. Hizo ilikuwa ni baadhi ya comments za watu, sijui na maoni gani, ndio kisha comment yako na subscribe. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.